Kwa hiyo baada ya hapo sasa mlivyorudi tena kule wakaanza kukupa majukumu mengine au ikawaje?
Majukumu mengine ndo yakaanza sasa. Kwa mfano kama ilikuwa karibia kila juma siku za sababu shughuli za kishirikina huwa kuna siku zake za kufanyika.
Mm. Mm. Sio kila siku.
Sio kwamba ni kila siku, hapana.
Mm.
Kuna siku ambazo ni maalum na masaa pia maalum.
Mm. Mm. Au masaa yana ni yale yale au yanabadilika?
Masaa ni yale yale, masaa ni yale ya kawaida.
Saa ngapi? Mm.
Kwa mfano kuna muda maalum kwa ajili ya kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli.
Mm. Kwenda sehemu nyingine. Mm. Mm.
Kuna muda maalum kwa ajili ya yani kwa ajili ya kukusanya nyota za watu.
Mm.
Kuna muda maalum kwa ajili ya kuwachukua watu kuwatengeneza kuwa misukule.
Mm. Mm. Mm.
Yaani huwa ni masaa ambao huwa yapo.
Huwa ni masaa, okay, unaweza ukatudadavulia hayo masaa ni mfano muda kama huu mpaka kama huu ni muda ambao wanafanya.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Kwa mfano muda ambao tulikuwa tuna kwamba ni muda mzuri wa kuruka kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 7.
Mm. Mm. Mm.
Huo muda ni muda ambao unaruka vizuri kabisa bila matatizo, hizo uko peke yako, uko na wenzio jopo zima kwenda kwenye makutano ambapo tunakutana kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Ikitokea kwamba umeruka nje ya muda huo hapo ambao sio, kuna hatari, kwa sababu nje ya saa 5 mpaka saa 7 kuna hatari.
Mm. Mm. Nje ya saa 5 usiku mpaka saa 7. Mm.
Kuna hatari kwamba kile kifaa ambacho unachotumia kurukia katika, kwa sababu tunarukia vifaa sana sana ilikuwa ni vitatu tu basi, hakuna kitu kingine.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni msukule wenyewe, sababu msukule pia ni usafiri kwa wale ambao walikuwa wajui.
Mm. Mm. Mm.
Ni usafiri, kuna ungo kawaida, halafu kuna pembe.
Mm. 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 Kwa wanavyosemaga ungo watu, kumbe ni kweli sasa, kumbe ni nani?
Pembe ile ya ni kweli kabisa, nisema tu ungo ni sio wote, ni maalum na unakuwa umetengenezwa.
Ila ungo maalum au ungo wowote? Basi kajua ni mpaka ungo wa kuchekechea chakula huo.
Hapana, hapana, ule ungo ni ungo maalum unakuwa umetengenezwa pale, umesukwa kwa vitu vingi sana vya thamani kubwa sana, ambapo hata upatikanaji wake sio rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Ukishatengeneza kile kitu pale unafungwa vizuri na unawekewa na majini, majini yanatengenezwa na yanafungwa vizuri.
Mm. Yanaitwa yanatengenezwa.
Yanaitwa yanatengenezwa vizuri.
Mm. Ndio yanakuwa yanakubeba.
Kwa hiyo hiyo saa 6, hiyo saa 7 ndio inakuwa mwisho. Ndio unaruka vizuri.
Mm.
Unaweza ukatoka hapo kwenda Kigoma, kaenda wapi, karuka tu vizuri kama kawaida.
Mm. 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 Lakini okay, hili swali la kizushi kabla tujaendelea hapo mbele, kwa sababu watu inabidi wajue.
Yeah.
Hiyo kuruka sio. Kwa mfano unaweza ukatoka Dar ukaenda Kigoma moja kwa moja kama safari, au inabidi urudi tena?
Yaani ni kwamba
Mm.
kanuni ya kuruka,
Mm.
unapotoka sehemu moja kuruka kwenda sehemu nyingine, kama nilivyokuambia kuna masaa.
Mm. Mm.
Kuna masaa ambayo ukienda inatakiwa, yani kwa vyovyote vile lazima urudi pale pale.
Lazima urudi pale pale.
Lazima urudi pale pale ulipotoka.
Mm.
Alafu kitu kingine, uweze kusema kwamba usafiri, kwamba sasa nataka nisafiri nitoka hapa niende Dar, kwa sababu kuna vitu vingine katika mazingira ya kuruka huwezi kuruka navyo.
Mm. Mm.
Kwanza mavazi unayovaa ni tofauti, vitu unavyobebelea pia ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo sio rahisi kwamba sasa uruke, nataka niruke niende kwa Mikaeli kumuona, alafu nitakaa siku mbili niruke tena nirudi.
Mm. Mm.
Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu tunavyovibeba ambavyo ndio kama ni hatari sana. Huwezi kwamba niruke alafu nikae siku, hapana.
Mm.
Unaruka unakwenda kufanya kazi usiku huo alafu unarudi tena.
Narudi. Huwezi ukabaki huko huko.
Huwezi kubaki huko huko. Ukibaki huko huko ni hatari mno, hatari kubwa sana.
Okay. Unaweza ukabaki moja kwa moja.
Unaweza kubaki, yaani unaweza kubaki moja kwa moja alafu
Mm.
unaweza ukaruka mara nyingi ukajikuta umekwama sehemu.
Mm.
Watu wanapokuona.
Kwa kitu ambacho najifunza hapa ni kwamba hata kama mtu anafanya shughuli za kishirikina, sio kwamba ana control kila kitu, na hii hatari inaweza ikamkuta.
Tena kuna hatari nyingi mno. Tena tutaenda huko mbele nitakwambia.
Mm.
Kuna hatari nyingi sana ambazo zipo.
Okay, nashukuru sana.